Live kabisa kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. AKAM TV tayari tumeshafika kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote ama matukio yote ambayo yanaendelea katika uwanja huu. Nikwambie tu kwamba leo ni Novemba 2, siku ambayo Young African wanashuka dimbani kuwakabili Club Africain kutokea nchini Tunisia kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Young African atatua hapa majira ya saa 10 kwenda kumenyana na Club Africain kutokea nchini Tunisia. Mambo mengi sana ambayo mashabiki wanatamani kuyazungumza kuelekea katika mchezo huo, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kupokea maoni yote na kukupa matukio yote ambayo yanaendelea katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Safi, kwa vizuri?
Niko good kabisa.
Naona una furaha kama yote.
Na furaha kama yote, naelekea kwenye mchezo mgumu sana.
Tuambie.
Nina uhakika wa kushinda. Game ya leo ni ngumu, japo ni ngumu lakini tupo nyumbani. Alhamdulillah tutashinda.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha wewe ushinde mchezo wa leo?
Kulingana na mastani nilionao, naamini game unashinda mapema tu. Tena goli za kutosha.
Ngapi?
Sio chini ya goli 3. Yeah.
Sawa, tuambie wafungaji ambao unaona kabisa leo lazima afunge kwenye mchezo wa leo.
Oh, nao mastaa kibao sana, naye Faisal Salum Fei Toto, naye AZIZ KI pamoja na Mayele Kalala. Watashinda yote magoli.
Kwa hiyo hao ndio wanachagua leo wanaenda kushinda mchezo wa leo.
Wanashinda, wanaweza wakafunga goli mpaka 5 hawa mabwana. Yeah.
Tuambie, Nabi amesema kwamba yeye atatoka jasho, yupo tayari kufa ili tu washinde kwenye mchezo wa leo. Wewe upo tayari kwa kitu gani?
Sina shaka na uwezo wa Nabi kwa sababu namjua vizuri Nabi, yule ni profesa. Ana mechi 45 mpaka sasa hajapoteza. Kwa naamini alipita kipindi cha mpito, tulipata mechi ngumu dhidi ya Al Hilal, lakini leo tutashinda mapema tu. Yeah.
Sawa, tuambie, umekuja hapa uwanjani, tunakuona upo na t-shirt yako ya Yanga vizuri kabisa. Unakwenda kushangilia, maana nyie Young Africa mmezoea kuwa mnasubiri mpaka mfunge ndio mshangilie. Kitu gani ambacho nakiahidi?
Leo mapema, jana tumefanya lieso, tumeanzia hapa chini, hapa hapa. Leo mapema naamini mzuka mwanzo mwisho.
Hebu tupe kidogo hiyo.
Hii tunaanza chini, katikati, juu kabisa.
Kuna wimbo ambao wanaimba imba.
Ule wa Mario.
Kuna wimbo ambao mlikuwa mnaimba jana wakati mnafanya hiyo hamasa.
Hiyo hamasa jana mimi sikuwepo, nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa kiasi fulani nimejifunza kitu.
Umeipenda? Kwa hiyo leo ndio mnaenda kutumia hiyo.
Nimeipenda sana. Leo tunaenda kutumia hiyo.
Sikupingi.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.
Niko vizuri tena leo nimechangamka kupita kiasi.
Kitu gani ambacho kimekuchangamsha?
Timu yangu inacheza vizuri. Ni maana sina wasiwasi.
Kitu gani ambacho unaamini kabisa leo lazima tuende tukapate ushindi? Kitu gani ambacho unakiona?
Nabii ndio inatosha. Nabii inatosha, Nabii we tunashinda.
Nabii amesema kwamba leo yupo tayari kufa na kupona.
Goli 3 tunashinda. Ikifika dakika 40, 45 tumeshaweka 2.
Tumekuona mapema kabisa umewahi. Mchezo unachezeka saa 10 lakini wewe sasa hivi saa 7 tu ushafika.
Sitaki kukaa kwenye vurugu. Nikae kama boss. Wa timu yangu akiingia nataka niwaangalie.
Utashangilia lakini.
Lazima nimeingia mapema na nisishangilie. We, itakuwa kama nimekuja kukaa mabubu.
Mbona hujavaa jezi sasa?
Hiyo siwezi kasema kwa nini.
Hebu tupigie hii kidogo.
Kwa herini.
Haya, haya.
Shangilie Yanga.
Mambo vipi?
Safi, tuambie.
Hali?
Poa kabisa.
Oya, kama kawaida leo taifa ndio hiyo hapo.
Ngapi?
Mambo Kuanzia 3 kuendelea.
Ngapi leo? Tatu, nani anafunga hizo tatu?
Fei, Mayele na AZIZ KI.
Unamsikia mtani anavyokuambia kwamba Yanga uwanja wa nyumbani kuutumia inakuwa ni ngumu sana, Kitu gani ambacho kinawapa ugumu kushinda katika michezo ya hapa nyumbani?
Wale wenzetu wanashinda uwanja nyumbani kwa sababu wanachinjaga mapaka weusi. Sisi itikadi ya kuchinja mapaka hatuna. Sisi pale tunaingia leo ndio hatushindi uwanja nyumbani leo, waje wao kwa wingi tena wao wachezaji wa Simba wachanganyike na hao klabu Afrika. Wao kwao 22, sio tu 11, tunawafunga wote wawili kwa pamoja.
Kitu gani ambacho kinakupa imani kabisa leo tunakushinda?
Timu yangu kocha makosa aliyofanya hata jirudia, ameangalia alipojikwaa, sasa hivi anaangalia aendeleze wapi mwendelezo ule ule tunawasingua hapa kwenye ligi ya nyumbani, tunataka tuhamishie kwenye klabu kwenye kombe la shirikisho. Ila narudia tena, hawa Waarabu wachanganyike na Simba wao 22 na Inonga wao sio Onyango wasaidie leo, tunawafunga wote 22
Ule mtindo wa Yanga kupata matokeo kwenye kipindi cha pili leo tutegemee kuona tena?
kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida.
Kwa kipindi cha kwanza tuende draw, ila cha pili ndo tutashinda.
Ndio tunawasoma kwanza kama kawaida. Kipindi cha pili kama mvua leo.
Morrison aanze au akae bench?
Hii hapa siwezi kumwingilia kocha.
Kwa wewe sasa. Mimi naongea na wewe sasa.
Mimi kama mimi aanze. Aanze yule, aanze winga Morocco.
Pale double striker Mayele na AZIZ KI, Fei ashuke namba 8 na Aucho.
Ehe, subiri hapo hapo. Hem, nipangie kikosi chako.
Yeah.
Maana umeshaanza kunichanganya sasa, mara Morrison mara nani? Hem, nipangie chako.
Moja Jiji kama kawaida. 2 Shoda Bemba Djuma Shaban, 3 Kibwana, 4 Jobu, 5 Bangala, 6 Aucho, 7 Moloko, 8 Fei, 9 Mayele, 10 Ki, 11 Morrison.
Ashakufa mtu.
Baadaye anaingia Kisinda na Faridi Musa.
Anakufa mtu.
Vibaya vibaya yani.
Shukrani sana.
Kama wewe Simba ukae na kulia na timu yenu Mikia. Mikia ni wabovu, kazi yenu kubebwa tu nyinyi. Hamna lolote, mtabebwa sana na mfiki kokote. Ligi ya mabingwa mia mtoboi nyinyi. Kwa timu yenu mbovu. Yaani ile timu waliofunga wale wa Angola kwa huku kwetu kama ndanda ulipuli. Wamefunga goli 3 hapa. Nyinyi. Mbona sisi hatufungi kama sisi wasema wabovu? Wao si wazuri, sisi mbona hatufungi?
Kwa hiyo na wao wanajipima kwao na nyinyi mnajipima kwao.
Ndio manake sisi watawafunga wajinga jinga wenzao au watawafunga wendazimu wenzao, lakini sisi Simba hatufungi. Nakwambia hivyo, hatufungi wale ng'oo.
Sawa, shukrani sana.
Po pamoja.
Niwatakie mchezo mwema.
Kama wewe mpenzi wa Simba usikasirike, ni maneno tunataka kwenye kanga yamo. Sawa sawa.